Namna tano nyege zinavyomwendesha mwanamke hususan anapoingia period au anapokuwa anatoka period. Kwa maana huwa ni wakati wa wanawake wengi kuweza kupata nyege, na hizi ni aina ya nyege ambazo huwa ni nyege mshindo sana. Yaani mwanamke anapokuwa anataka kuingia period au anapokuwa anatoka period huwa anapata nyege mshindo. Kwa hiyo kuna namna ya nyege ambazo huwa zinamfanya aweze kufanya haya mambo ambayo tunaweza kuyataja. Namna ya kwanza, nyege kumwendesha kwa kujibanabana, yani kujibinyabinya mapaja huku akiwa anaibana au anabana kuma. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo linamfanya mwanamke aweze kuhisi kwamba akifanya hivyo atakata hisia. Kwa hiyo kama upo karibu naye, kama ana hii aina ya nyege ambayo inamuendesha hivi, basi rahisi kukupa hata kama alikuwa hakupendi, lakini rahisi kukupa kwa sababu anakuwa ni waoti sana. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya aina ya nyege ambavyo zinamuendesha mwanamke kwa namna ya kuweka mapaja alafu akawa anajichezea katika kumaki. Na pia aina ya pili ya nyege inavyomwendesha mwanamke ni namna au nyege kumwendesha mwanamke kwa kutoa uteute mzito na kujaza chupi. Hii ni mojawapo ya aina ya nyege ambayo inamuendesha mwanamke, kwa maana mwanamke anapokuwa na nyege nyingi huwa kwenye kumaki inatoka uteute mzito. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke yani aendeshwe na hizo nyege. Kwa hiyo hii pia mojawapo ya namna ambavyo nyege inamuendesha mwanamke. Na pia namna ya tatu, nyege kumwendesha mwanamke kwa kujichezea kisimi yeye mwenyewe. Kwa hiyo inapotokea mwanamke anaendeshwa namna hii kwa nyege kwamba inamchezesha, yani mpaka ajichezee kisimi, basi fahamu kwamba anakuwa yuko katika hali ya nyege mshindo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya namna ambavyo nyege zinamwendesha huyo mwanamke. Na pia nyege zinamwendesha mwanamke kwa kutumia au kwa kujichezea mashavu ya kuma au kuingiza kidole kwa juu juu. Hii pia ni aina ya nyege ambapo zinamwendesha mwanamke, kwamba unakuta mwanamke anakuwa anajichezea mashavu ya kuma au anaingiza kidole. Hii inamfanya mwanamke aweze yani namna nyege ambavyo zinamwendesha. Na pia aina nyingine ni namna nyege zinavyomwendesha mwanamke kwa kutumia vitoi au kwa kutumia vitu mbalimbali, mfano banana, karoti, ili aweze kujiingiza. Hii pia ni mojawapo ya namna ambavyo nyege zinamwendesha mwanamke. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 2557137288736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.